Usalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tunaenda kuangalia topic inasema hivi kwamba ndoto nne zinazoonyesha dini ulimo sio sahihi au haina Mungu wa kweli kabisa. Kuna vitu, kuna ishara, kuna alama, kuna mambo ni lazima tuyaone ili tuweze kusaidika hapa duniani. Na tusipojua tunaweza tuishi kama wafungwa ambao mwisho wa mwisho tutateseka, tutaumia, tutahangaika na tutopata mwelekeo mzuri kwenye maisha yetu. Sasa leo nataka tuangalie ndoto nne za kuzingatia. Ndoto ya kwanza, ndoto unaona kinyesi kimezunguka kanisa au kimo ndani ya kanisa, jua moja kwa moja ni sehemu ambapo kuna uchafu mwingi unaoendelea. Mbili ni ndoto unaoshangaa waumini au watumishi wamevaa nguo chafu au zimetoboka au wamevaa uchi ndotoni. Lakini tatu ni ndoto unaona mtumishi anazini kanisani. Lakini nne, ndoto unashangaa wanakwaya au watumishi wako porini na wamezungukwa na miiba. Ina maana wapo kwenye vifungo vikubwa ambavyo haviwezi vikamsaidia. Maandiko yanasema huwezi ukavuna tini kwenye michongoma au zabibu kwenye michongoma. Ina maana michongoma au mibigiri ni ishara ya ukame, ishara ya kupoteza, ishara ya maumivu kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo baada ya hapo nataka uelewe, ufahamu, utambue kwamba ndoto hizi unapoziota ina maana zinakupa ishara. Unachohitaji ni kumwomba Mungu azidi kukufafanulia na kukuonesha ni kwa nini akuonesha hivyo na shida iko wapi, ili uweze kutembea katika njia inayompendeza. Kumbuka, mwanadamu anapokosa chapa ya Roho Mtakatifu, mwanadamu anapokosa mahali sahihi pa kumwabudu Mungu, ataweza kupotea. Ndio maana Yesu siku moja akatuambia na akawaambia wanafunzi wake, akatamka maneno haya akasema, si mahali popote pa kupeleka sadaka yangu, bali mahali nilipopachagua nikaweka jina langu, nendeni kule na hapo ndipo utakapobarikiwa. Wengi wanahisi kutoa sadaka sehemu yoyote unaweza kubarikiwa. Kumbe kuna sehemu unaweza utoe sadaka au uende kuomba, kumbe unajifungamanisha na roho isiyo ya Mungu, na mwisho wa mwisho unakuja kupata changamoto za kimaisha na kupoteza. Si kila anayesema Bwana Bwana ni mtu sahihi na ni mtumishi wa Mungu. Si kila anayetembea na maandiko matakatifu akafanya ishara, akafanya miujiza, akafanya maajabu kwamba ni mtu sahihi, akatoa unabii kwamba ni mtumishi sahihi wa Mungu. Unachohitaji ni kuchunguza roho na kujaribu roho uone kama zinatoka kwa Mungu. Ni kumruhusu Roho Mtakatifu aweze kukufunulia ili usije ukapotea. Ndio maana nakwambia na mimi usiniamini kirahisi. Muombe Mungu, chunguza roho, chunguza ili uweze kujiridhisha, ili Mungu aweze kukusaidia. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.